Mwana Has_Billion ni miongoni mwa watu ambao wametrend sana this week, na ukiingia pia kwenye account mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize, ukicheki kwenye DP utaona kuna mtu ambaye amesimama nyuma yake. Is my brother hapa, niko naye Msukuma, moja kati ya watu ambao this time around naona kwa macutting, wale ambao wanafanya kazi za barber shop na sehemu zingine, una trend sana brother, I guess unaifahamu.
Yeah, of course. Yeah, mimi nafanya kazi na Harmonize. Ile picha kama mlivyoiona hivyo, ni mimi ndio.
By the way, imekuwa ni kipindi kirefu kidogo sijabahatika kupiga story na wewe mpaka sasa hivi naona navutwa na umaarufu unavyozidi kuongezeka, yani lazima nikutafute tu. Mambo yanaendaje?
Safi.
Chakato iko poa?
Tupo tunapambana.
Bwana, watu wanajiuliza Msukuma ambaye walikuwa wanamfahamu, wale ambao walikuwa wanakuja kunyoa pia walikuwa wategemei kwamba utaingia kwenye engo za wasanii wakubwa, especially Konde ambaye this time around of course ni miongoni mwa watu ambao wanaweza nikasema kwamba wako on fire.
Yeah, mi nachokiamini ni wakati wa Mungu ukifika ndo wakati sahihi. Na kufanya kazi kwa bidii ndio kutakufanya utimize ndoto zako au ufanye kazi na watu ambao hukuwahi kuwategemea hata siku moja kukutana nao.
Wakati wa Mungu of course bwana, najidhani kila mmoja, hata Feti rafiki yako, mtu wako wa karibu sana, anafahamu kwamba wakati wa Mungu upo, lakini mbona ufikagi kwetu?
Tukasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, maana kwamba tunachokizungumzia, yani inatakiwa wewe pia kwamba ufanye juhudi, yani ufanyaje juhudi zako ndio zinafanya ufike unapopataka.
Sawa sawa.
Yeah.
By the way, natamani sana nifahamu, Mwana Has_Billion pia fahamu, kufanya kazi na wasanii wakubwa especially Harmonize, tunajua kwamba sio rahisi, na kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba Harmonize kidogo ni mtu wa kuvimba, na kuna baadhi ya watu ambao wanaona pia sio mtu wa kuvimba kawaida. Connection yako na Harmonize imekuja vipi? Kwa sababu mimi niliona before, kabla hii round ulishawahi pia kufanya naye kazi.
Harmonize ingekuwa ni mtu wa kuvimba, mimi Harmonize kanitafuta mwenyewe. Kwa ingekuwa ni mtu wa kuvimba asingenicheki. Najaribu kuonyesha watu wengi kama kitu kingine hiki hapa kwamba Harmonize amenitafuta mimi kupitia Instagram hii, there's no connection wala nini, ambapo kwa kuamini kazi.
Yani amekuja kadia.
Hii hapa DM yangu mimi hapa na Harmonize, kwa unaweza kaonyesha mashabiki ukaiona.
Mwana Has_Billion, najua kwamba inakuwa ngumu kwa sababu ya light, lakini tutaipitisha pia kule chini, wataiona vizuri. Oi, inakuwaje? Hebu tusomee kidogo.
Akasema oh, inakuaje? Nikamwambia safi kabisa bro. Akaniambia njoo sehemu fulani White Sand, alikuwa White Sand siku hiyo. Akanitumia picha kama mteja mwingine wa kawaida anavyoweza kutuma picha.
Sawa sawa.
Kwa it means angekuwa ni mtu mvimbaji asingeweza kufanyaje kunitafuta mimi.
Sawa sawa.
Ya, kwa hizo romance kwangu mimi sioni kama ni sawa.
Yaani DM kabisa ile. Ulipokeaje kwanza?
Of course, yani nilishangaa mwenyewe, ho, vipi kwani? Kanitumia picha, nikaangalia page yake ndio yenyewe. Of course nikasema ni kitu kizuri kwa sababu niona, mbona kama jamaa ana appreciate sasa, kama unajua wasanii wengi wanatengenezewa connection au kufikia hao watu, tafutie mtu fulani kuninyoa na nini. Lakini yeye alinitafuta mwenyewe kwa kuamini kwamba nadhani mpaka ananitafuta ni mteja, ni mtu ambaye anapitia page yangu, anaangalia kazi zangu. Kwa hiyo kilimvutia pia jinsi ya ufanyaji wangu wa kazi.
Miongoni mwa vitu ambavyo sometimes huwaga nilikuwa siviamini kwa Hamo, alishawahi pia kuniambia like ni mtu ambaye anapitia sana comment, anaperuzi sana vitu vya watu. Wakati unapiga naye kazi, kabla tujaingia kwenye hiyo angle, hii ni ya White Sand, ni ile ya kwanza kabisa ambayo nishawahi kuona naye pia, ulishawahi kumnyoa before kabla ya hii. Hii ni raundi ya kwanza ama hii raundi ya pili?
Hii ya sasa hivi, hii picha ya nyuma kwenye nani DP, hii ni ya sasa hivi. Hii, mimi yani sasa hivi
Amini hii DM.
ya mara ya kwanza first of the all, kwamba mara ya kwanza mimi ndo nina DM Harmonize, kwa baada ya kuni DM tukabadilishana namba. So kana ananicheki hapo taje kunyoa, ananipigia simu, kwa wapi naenda namnyoa, basi maisha mengine yaendelea.
Kwa hiyo ni kawaida tu, alikuja kama wateja wengine.
Yeah, kama wateja wengine. Kwa hiyo semeni kwenye uvimbaji hapo na mimi nitashangaa kwa sababu kama mtu msanii ni msanii, Harmonize ni msanii mkubwa Afrika bro. Kwa hiyo kwa mtu mwingine sio rahisi kukudm wewe Kwa sababu wasanii wengine wanatumia ule umaarufu wao au kutumia watu wengine kutoonekana kwamba yeye kujishusha chini, kwamba anaweza akapata huduma kwa sehemu yoyote. Unaona? Kwa hiyo naye anaamini kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, ndio maana anaye ni mteja anaweza akapata huduma. Ndio maana akanicheck.
Bwana, nimekubali. Mwanazimia, nadhani pia umekubali namna ambavyo wali link up na mwisho wa siku akapiga kazi kama hivi. By the way, tenda zimekuwaje tokea umepiga naye kazi ukaposti? Najua pia Instagram ilichafuka kwanza, huenda ndo ikawa ni picha yako ya kwanza kupata comment nyingi.
Yeah, shafanya ni kweli. Yani ni inawezekana kabisa kwa sababu kazi kubwa imefanyika na nishafanya naye kazi huko nyuma, lakini ndio labda zingine hazikuwahi kupostiwa na nini, lakini imekuwa the best sana sababu nikasema kitu kimoja, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na wewe ukionyesha juhudi na jinsi unavyoishi naye mtu.
Sawa sawa. Wakati unapiga naye kazi, alipokuita ukaenda White Sand, ilikuwa ni majira gani?
Ilikuwa ni kama saa 6 au saa 5 hivi.
Mchana, usiku?
Ilikuwa mchana. Saa 6, yes, saa 6 nakumbuka. Ilikuwa ni mwezi wa 6. Yeah.
Ambapo ulienda ukakutana naye ukapiga naye kazi. Response ya Hamo baada ya kukutana naye ilikuwaje? Kulikuwa na matatizo ya walinzi na nini? Maana tunamuonaga watu mpaka wanasema anavimba, anatembea na mabodi kama wote. By the time umekutana naye ilikuwa kawaida, hana ulinzi,
Yeah, nimemkuta ana kwa sababu kwa ni sehemu moja hivi alikuwa amepumzika mara moja siku hiyo. Alikuwa tena mwenyewe tu, nikaa nikamhudumia vizuri, kanilipa, nikaondoka zangu.
maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Na this time around najua ameshakuwa ni familia, sio tu mtu ambaye unafanya naye kazi. Najua atakuwa amegeuka kuwa kama familia kwa sababu tayari una link up naye kwenye vitu vingi. Nguvu yake kwenye kazi yako unaionaje? Of course najua pia sisi tumekuja kwa sababu yake. Hebu tupe.
Nguvu yake kwenye kazi yangu, anaonyesha ushirikiano. Kwa hiyo ni kama hivyo, anaposti, anatag, anakulipa. Unaona bro, ni kitu cha tofauti sana kwa wasanii wa Tanzania. Wasanii wa Tanzania wengi wanapendaga slope, wanataka umnyoe, mfanye nini? Bana fresh, hizo mpe tena nauli, lakini kwa jamaa imekuwa tofauti sana kwamba unamnyoa na anakulipa.
Umepokea maybe simu kadhaa za mastaa wengine ambao labda wamekuhitaji mara baada ya kutokea hiki ambacho umetokea?
Yeah, kuna wasanii wanakujaga kwangu hapa kuja kunyoa. Wasanii pia ni wakubwa. Lakini before pia ni kwa ile First of the War nafanya kazi na Harmonize. Akawa alipokuwa na post na ni tag na nini, nishapata hadi simu. Kuna wasanii kwa mfano kama kina Nameless toka Kenya wakuja Tanzania wakanicheki. Kwa kuna wasanii wengine kutoka nchi zingine wanakuja wananicheki, managers wao, tunafanya kazi.
Sawa sawa. So it means kwamba kuna opportunity fulani hivi zimefunguka tu mara baada ya kufanya naye kazi.
Yeah.
This time around najua una mikakati mingi, una project nyingi. Tutegemee project nyingine yote ya superstar mwingine maybe wa TZ?
Yeah, mimi naamini nina hiyo imani. Kwa hiyo ni misingi tu ya kazi, mtu akiheshimu misingi yako ya kazi. Yeah, of course, mimi nafanya kazi na mtu yoyote ambaye nahisi kwamba anaweza kukidhi matakwa yangu, nafanya kazi.
Kuna team fulani na team fulani ambazo zimeshaanza kuexist for this time around. Konde ni miongoni mwa watu ambao wana team fulani, Team Konde Gang, mashabiki wengi sana najua. Wengine wamekufollow sana kwa sababu tu ya hiyo picha. Lakini tuna team zingine pia ambazo zimekuwa na ushindani mkubwa. Haijakuletea matatizo na upande wa pili maybe au upande wa tatu pia, maana tuna timu kadhaa ambazo zina nguvu sana TZ.
Kiukweli mimi sijapata shida kwamba bana inakuwaje. Unajua kuna kazi na kuna ushabiki wa muziki. Kama mtu anafanya kitu kizuri, mimi ni shabiki wa watu wote, shabiki wa wasanii wote ambao nahisi kwamba nyimbo zao zinanikosha. Kwa hiyo kufanya kazi na mtu mwingine, mimi ninachoangalia mimi ni hekima na jinsi mtu anavyonirespond mimi. Haijalishi kuwa wewe msanii mkubwa au superstar mkubwa huko timu fulani au kwa wapi, unaweza ukafanya kazi na mimi ukikidhi matakwa yangu na ukaheshimu ninachokifanya, mimi nafanya kazi bro.
Bwana Has_Billion, ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa nalazimika kufahamu kutoka kwa Msukuma. Ilikuwa ni connection, namna anavyopiga naye kazi, lakini pia Mpunga anatutajia kwa kutuficha sana. Alipiga kazi, wakapiga story, akampa mtonyo, akaondoka. Brother, kuna sehemu nimekuta wanasema amekulipa milioni 10.
Inawezekana, of course.
Mwana Has_Billion, ni mbona kama kicheko kimekuwa sio chenyewe.
Na inawezekana. Kwa hiyo malipo ni secret ya mtu.
Lakini alikuwa yuko fresh.
Fresh kabisa, yani mshikaji analipa fresh, akunji wala nini, yani.
Kuna watu wanaamini kwamba mastaa wanatumia majina yao sometimes kupiga kazi na vijana, alafu mwisho wa siku inakuwa kawaida. Sometimes inakuwa ni promotion, like amemtagi, amemposti. Kwa Hami ilikuwa tofauti.
Yani imekuwa tofauti sana. Cha kwanza hicho nakwambia imekuwa tofauti sana. Yani ukienda, unaweza ukaenda, yani unaweza ukaenda kwa mwambia sukuma kwa wapi njoo. Ukaenda ukamchonga ndevu yani, lakini pesa anayokupatia
Anathamini.
anathamini. Yani inaweza kuwa hata mara si nisema mara ngapi, yani ninahifadhi, lakini ni mshikaji ambaye analipa vizuri. Yani imekuwa tofauti sana. Kwa hiyo mimi ni jamaa anayeamini kabisa kwamba huyu anafanya kazi, anatafuta riski na anahitaji kufika sehemu fulani, ana wazazi wake nyumbani wanamtegemea, ana wadogo zake, ana familia itakuwa iishi. Kwa hiyo hatumii tu ile brand name yake kwamba mimi ni Harmonize na nitakutaga mna. Analipa fresh mshikaji.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.